Mama, shikamoo.
Marahaba za mihangaiko.
Safi tu mama. Niambie.
Ah, nimekuita mwanangu, nataka kukugea habari njema kabisa.
Na ndo nazozitaka hizo.
Sawa mwanangu. Mwanangu, nataka nikulisishe ulisi nilioachiwa na bibi yangu.
Urithi gani huo mama?
Mkoba wa uchawi.
Uchawi?
Ndiyo mwanangu.
Kumbe kweli wewe mama ni mchawi.
Ni ulisi nilioachiwa na bibi yangu, na mimi mama yako nishafika kwenye uzee.
Mimi hapana mama, siwezi kurithi vitu kama hivyo.
Unataka hutaki mwanangu?
Mimi sirithi uchawi.
Sikiliza nikwambie. Unataka usitake, utarisi tu. Mimi ndio ninayekwambia. Na ninakupa siku hizi 3 ulifikirie hili, kinyume na hapo utakufa.
Mimi siwezi. Sirithi. Sikubali kurithi mambo ya kishirikina. Uchawi? Hapana, mimi sikubali. Mimi sitaki uchawi mama. Uchawi sirithi. Fanya vyote unavyotaka, sikubali.
Hai mama. We mama, mbona chukua maji yangu?
Maji yako maji ya Mungu.
Hata kama nimechota mimi pale.
Wewe ulikuwa unatakaje? Wewe una uwezo wa kunikatalia mimi sichukue maji? Mpumbavu mkubwa wewe.
We mama, hatukuogopi. Kijiji kizima kinajua wewe ni mchawi. Hatuogopi hata kidogo.
Sasa kama unajua mimi ni mchawi, unatakiwa uniogope.
Hatukuogopi. Tunamwogopa Mungu peke yake na si wewe.
Na nitakukomesha, mshenzi mkubwa wewe.
Kwenda zako huko. Tungine kuharibiana siku tu hapa.
Ah.
We Tatu, hivi unamjibu mama watu vile humuogopi?
Simuogopi hata kidogo.
Atakuloga.
Kama kuloga aloge wengine na si mimi, mimi simuogopi. Kama unaogopa muogope wewe mwenyewe.
Haya. Shoga yangu, mbona unaniacha? Mbona niacha tena?
Maji yenyewe nimekosa, nimepata kidogo tena.
Si umesema mimi uniogopi?
Hapana.
Si ulisema uniogopi?
Hapana Manyambada.
Nimekuja, si ulisema uniogopi?
Hapana, sasa mimi Manyambada.
Dave rafiki yangu.
Ndio.
Tena rafiki yangu kipenzi sana.
Ni kweli.
Mimi nimekuja, kuna jambo kidogo nataka unishauri nijue jinsi gani naweza kuliepuka.
Jambo gani hilo?
Iko hivi. Mama yangu ananilazimisha nirithi mikoba ya uchawi.
Uchawi?
Huo huo uchawi.
Nyambada, Nyambada. Sikushauri kabisa hilo swala hilo. Nyambada, usikubali. Usikubali kabisa mambo ya uchawi. Kwanza Mungu hapendi Nyambada. Halafu hata mimi nitakuwa sikusogelei kabisa.
Sawa, lakini sasa mama amenipa siku 3 nimpe jibu lililo sahihi. La sivyo nitakufa.
Hawezi kukuua Nyambada. Yule ni mama yako mzazi na anakupenda. Nielewe, usikubali mambo ya uchawi Nyambada.
Sawa, mimi nimekuelewa na ushauri wako nitafanyia kazi. Hata hivyo David, mimi naomba niende nyumbani, kuna kazi sijazimaliza.
Ndio.
Tutaonana baadaye.
Sawa, wewe nenda, lakini hakikisha kwamba unafanya kama nilivyokuambia. Usikubali kabisa. Sijui unanielewa Nyambada.
Nimeshakuelewa.
Sawa.
Acha niende home kwanza.
Sawa. Mrembo.
Safi.
Mambo.
Mambo safi.
Nimekuja kuchukua nguo yangu.
Yaani Maua, yani kiukweli nimefurahi sana kukutana nawe. Maana hii nafasi nilikuwa ninaitafuta kwa muda mrefu sana.
Haya bwana, umeshaanza maneno yako. Wewe nipe nguo yangu mimi zangu.
Hapana Maua. Unajua nataka nizungumzie kuhusu upendo Maua. Nakupenda sana.
Ha?
Kweli nakupenda sana.
Wewe unanipenda mimi?
Kwani kuna tatizo gani hapo Maua mimi kukupenda wewe?
Ina maana hujui kama mimi niko na Nyambada, si ndio?
Nyambada, Nyambada. Nyambada kitu gani? Maua, mimi ndo Devi. Maua, mimi nina kiwanda. Maua uoni? Au wewe hutaki kupendeza Maua? Maua, nataka nikubadilishe. Upendi wewe kupendeza, nguo nzuri ne? Maua. Kuwa muelewa basi Maua.
Sawa, lakini ndio mwanaume ninayempenda.
Nyambada. Afu wewe itakuwa kuna kitu wewe hujui. Maua, wewe itakuwa kuna siri wewe hujui Maua. Huyo Nyambada ambaye anakusumbua wewe Nyambada, kwanza anataka kulizishwa yule, kulisishwa.
Kulisishwa nini?
Maua bwana. Uchawi. Sasa unaendana na vitu hivyo wewe? Unaenda wewe ulivyokuwa mrembo namna unaendana na vitu hivyo?
Kwa hiyo unaona ukiniambia kwamba anataka kulisishwa uchawi ndio nitakupenda wewe, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Yaani namaanisha kwamba wewe mtoto unataka uwe na mimi upendezi.
Sawa. Ila kwa taarifa yako, siwezi kuwa na wewe, nampenda Nyambada.
Maua. Maua ina maana wewe hutaki tena Maua? Nitakupata tu. Hakuna shida.
Maua. Katika maisha yangu kuna mtu sitaki kumpoteza kabisa.
Ni mtu gani wewe?
Ni wewe Maua.
Mimi? Hata mimi sitaki kupoteza.
Sawa. Hakika nakupenda sana Maua. Na kuna siku naisubiri sana kwa hamu.
Siku gani?
Ni ile siku ambayo nitakuwa na furaha isiyo na kifani. Siku ambayo nitakuwa na kuoa.
Sidhani kama furaha yako itaishinda furaha yangu mimi.
We!
Mimi ndo nitafurahi zaidi.
Usije ukanisaliti lakini.
Siwezi kusaliti.
Kweli?
Kweli.
Nikisi kama ni kweli. Siwezi kuacha utani.
Kweli.
Hasa nikiwa na wewe.
Haya bwana.
Nyambada mwanangu.
Ndio mama.
Nimekuita hapa. Si unajua mimi nakupenda sana.
Nafahamu mama.
Mkataa pema pabaya panamwita. Napenda uishi kwa furaha, kwa kujiamini na usidharauliwe na mtu yote hapa kijijini.
Sawa mama. Lakini mbona naona unaenda kona kona nyingi mafumbo? Hebu ongea lengo kubwa nini hasa?
Sasa mwanangu, umekubali kuwa mchawi?
Hivi mama, ni zaidi ya mara moja nimekuwa nikikwambia hili swala haliwezekani kwangu. Mbona unashindwa kunielewa?
Unajua mimi ni mzee mwanangu, natakiwa ulisi hili.
Mimi nishakwambia mama, hili swala haliwezekani na mimi siwezi nikakubali. Na pia kama ni hizo nyama zako, mimi sitazila.
Sasa nakwambia, utake ustake, utalisi tu. Hadi msuya msuya. Hadi bambo bambo. Hadi msuya msuya. Hadi bambo bambo.
Kumepigwa kengele ya haraka. Kuna nini kilingeni?
Ndiyo mkuu. Mwanangu Nyambada amekataa katu katu kulisi mkoba wangu wa uchawi.
Ehe.
Na wazo mkuu.
Ndio.
Huyu Nyambada aonjeshwe kifo, nadhani atakubali.
Sawa washiriki?
Sawa.
Ndio. Tumekubaliana.
Ndio. Wasai. Wasaye. Sogea hapa nilipo.
Kwani mama mimi ninakosa gani?
Hujui kosa lako eh? Una kazi ya kumrubuni mwanangu kila siku na huo uhuni wako. Sasa ukiendelea kuwa na mwanangu nitakufanya kitendo kibaya. Potea! Ondoka!
Mbio mbio tu sikuelewi kuna nini?
Nimekutana na mama yako chini, amenitukana sana.
Kwa nini?
Anadai mimi nakurubuni wewe, unashindwa kumsikiliza. Na amesema niachane na wewe, nisipoachana na wewe atanifanyia kitu kibaya sana.
Ni mamangu. Okay, sawa. Pole sana. Sawa.
Sawa.
Mimi nitalifanyia kazi. Wewe usijali. Sawa?
Sawa.
Wewe nenda nyumbani. Alafu mimi nitakwenda kumalizana naye.
Haya.
Sawa? Huyu mamangu mimi ananitafuta nini lakini? Mbona anapenda kunipa mitihani hivi majaribu haya? Mama! Mama!
Kuna nini mwanangu? Eh? Heshima gani hiyo mwanangu wewe?
Mama, umeniuzi sana. Umeniuzi sana siku ya leo. Kwa nini umemtukana Maua?
Aha, kumbe ni Maua. Nilijua tu atakwambia. Mwanangu Maua ndio anaacha mpaka unanidharau na kulifuatilia mpaka chooni.
Maana yake umemtukana makusudi, si ndio?
Ndio maana yeye ndio maana anasababisha mpaka mimi hunisikilizi. Hili ninachokwambia mimi unataka kunisikiliza mimi mama yako.
Sawa.
Na ndio maana mpaka leo kaniingilia mpaka chooni.
Sawa, wewe endelea. Endelea tu kunifuatia kwa maisha yangu.
Ni dharau gani hizo?
Ndio nitakufuata hivyo kama unaendelea kunifuatia kwa maisha yangu.
Unanidharau mwanangu mpaka chooni unanifuatilia? Hey! Na utakaa sana na huyo Maua. Ila nitakukomesha.
Karibu mjomba.
Asante sana.
Habari za huko tokako?
Yaani mjomba sio nzuri kabisa.
Kuna tatizo gani? Unaumwa?
Yaani bora ningeumwa, ningeenda hata hospitali, duka la madawa, ningenunua dawa ningemeza. Ningeshapona. Lakini yaani wiki iliyopita hii mpaka kufika sasa, yaani nyumbani tabu tupu. Nagombana na mama kila siku. Shida kubwa nataka kunirithisha mikoba ya uchawi. Na yaani katika vitu ambavyo sipatani navyo, uchawi, ushirikina. Sitaki kabisa.
Kwanza naomba utambue kwamba unaongea na mjomba wako. Mjomba ni mama, ingawa sina maziwa. Mwanangu umeshakuwa, naomba umsikilize mamako.
Nini? Yaani wewe mjomba unaongea mambo ya kipumbavu kabisa. Huo ni ujinga unaongea. Yaani mjomba, nimezunguka kwa watu kibao kuomba ushauri. Nikategemea hapa ndo sehemu ya mwisho nitapata ushauri wa maana, lakini unaongea vitu vya kipumbavu kabisa. Yaani kwa staili hiyo inawezekana wewe ndo wale wale.
Sawa, ila naomba kubaliana na hilo.
Nani kubali na upumbavu kama huo? Hapa sirudi, nimekwambia. Siwezi kukubali pia.
Marahaba. Nyambada, nimefuata jibu letu. Je, umekubali kuwa mchawi au
Kumbe nawe umo. Ni hivi, mimi sitaki kufuatiliwa na watu kama nyinyi. Alafu hayo mambo yenu ya uchawi mimi sitaki. Sijakubali.
hujakubali? Sawa.
Jamani, parapanda.
Parapanda Italia, parapanda.
Parapanda.
Parapanda Italia, parapanda.
Walokufa
watakuwa wamekwisha nyakuliwa. Haki Bwana Yesu mawingu.
Jamani parapanda.
Parapanda Italia, parapanda.
Jamani parapanda.
Parapanda Italia, parapanda.
Naye kaka yetu
atakuwa amekwisha nyakuliwa.
Kumlaki Bwana Yesu.
Basi tunashukuru sana. Nafikiri wote tunafahamu kabisa kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya mwenzetu hapa aliyotutoka. Tulitamani kuwa naye lakini bahati mbaya hatutakuwa naye. Sasa tutaanza utaratibu wa kupita tunaaga. Tutaanza na kina mama kupita hapa, halafu watafata kina baba. Lakini kulingana na muda pia itatakiwa tuende kwa haraka kidogo. Sawa jamani? Haya, tuanze kuamka hapo, tunapita hapa, tunazunguruka, tunarudi tena kukaa tulipokuwa tumekaa. Haya, amkeni tuanze.
Mara ya mwisho.
Njooni tumuone mara ya mwisho.
Wakina baba sasa, sisi wakina baba tutapita. Wakina baba tupite.
Jamani parapanda, jamani parapanda, jamani parapanda,
Mwanangu, mpaka sasa umefikia hatua ya mwisho. Lile jeneza likifunikwa unaenda kuzikwa. Umekubali ili nikuachie urithi wa vibuyu vyangu?
Umekubali?
Ukikataa unaenda kufunikwa na mchezo wako unakuwa umeisha hapo hapo, biashara imekwisha. Bora ukubali nikugee vibuyu.
Eh? Umekubali? Umekubali?
Sawa mwanangu.
Tumuone mara ya mwisho.
Baada ya hapo moja kwa moja tutakwenda kumuhifadhi. Hebu twende kwanza mbele wewe, twende. Tunataka hela zetu. Tunataka hela zetu tulizochanga. Tuwasikilize, subirini tuwasikilize kuhusu hili. Tuambieni.
Jamani, wanakijiji wenzangu,
Sawa.
na kijiji wenzangu, naombeni utulivu. Mwanangu alizimia, hajafariki. Kwa hivyo mwanangu ni mzima. Mwanangu ni mzima. Kwa hiyo ninachowaambia ndio hivyo, mwanangu ni mzima.
Mama, huo ni uchawi wenu.
Anayetaka mchango wake ni nani?
Kwa hiyo tunachotaka sisi ni mchango wetu.
Anayetaka mchango wake ni nani?
Mimi hapa nataka mchango wangu.
Hata mimi mchango wetu.
Ndio. Wewe unaichangisha mchango uko wapi?
Nipo mama, nipo.
Naomba mrudishie hela yake.
Ulitoa shilingi ngapi?
Nilitoa 1200.
Hii hapa dada.
Nipe.
Unafanya mtaji ni kuua watoto wenu tuwachangie na usu.
Mwingine anaenda mchango wake.
Hela yangu mimi nimetoa kwa upendo mama.
Basi tawanyikeni jamani.
Hizo malizia msiba hizo, hizo malizia msiba mama.
Tunaenda ndio, lakini tabia hiyo mbaya msirudie.
Shida tuna uchawi wenu. Hizo malizia msiba hizo.
Mwenyekiti, bora umekuja.
Naam. Kwema.
Nimekusubiri muda mrefu mwenyekiti.
Shida nini?
Dada yangu amepotea leo.
Amepotea?
Amepotea ndio mwenyekiti.
Apoteaje?
Alienda kuoga. Nenda bafuni simkuti. Nimekuta ndoo peke yake.
Unajua binti, hili ni swala geni. Halikuwahi kutokea kijijini kwetu. Sawa. Kocha msingi wewe rudi nyumbani, mimi taarifa nimeipata. Nitaitisha kikao ili kuzungumzia hili, sawa?
Sawa mwenyekiti. Naomba ulishughulikie hilo mwenyekiti.
Uwe na amani. Uwe na amani.
La mgambo, la mgambo!
Nikilia kuna jambo.
Kesho kuna kikao kwa mwenyekiti.
Saa 9 kamili.
La mgambo, la mgambo! Usipige sana ngoma.
Nikilia kuna jambo.
Kesho kwa mwenyekiti kuna kikao saa 9 alasiri.
Kunani? Jioni alasiri.
Usigonge leo utakumiza. La mgambo, la mgambo!
Utaniumiza. Nikilia kuna jambo.
Kesho tukutane kwa mwenyekiti, kuna kikao saa 9.
Kuna kikao. Alasiri.
La mgambo, la mgambo!
Likilia kuna jambo.
Kesho alasiri tukutane pale kwa mwenyekiti saa 9.
Saa ngapi? Kuna nini?
Kuna kikao pale, anataka ongea na wananchi.
Wananchi wote
Jamani wote naalika, eti naalika.
njooni na usikose, nafasi ni chache.
Njooni kesho pale kwa mwenyekiti. Nafasi zipo.
Kesho kwa mwenyekiti
Wanakijiji wote mnatayarishwa, eti mnatayarishwa, mnakaribishwa mwenyekiti kwenye kikao.
kwenye kikao, na wale wakokose nafasi chache.
La mgambo, la mgambo!
Fikiria kuna jambo.
Kesho tukutane saa 9 kwa mwenyekiti, kuna kikao alasiri.
Wapi? Kunani? Jioni alasiri. Waambie.
La mgambo, la mgambo!
Ngoja ngoja ngoja. Tufanye kitu kimoja. Huko huko tupite huko kwa demu wangu.
Tupite huko kazi ya serikali bwana.
Nimesahau kwa demu wangu.
Ah, huku ndo kazi ya serikali. Twende huko. La mgambo, la mgambo!
Fikiria kuna jambo.
Kesho kwa mwenyekiti kuna kikao saa 9.
Saa ngapi?
Bakule oye! Wana Bakule oye! Asanteni jamani kwa kuitikia kwenye kikao chetu cha leo. Tunayo mambo kadha wa kadha, na moja kwa moja naomba tuingie kwenye agenda zetu za leo. Agenda ya kwanza ni kufungua kikao na kikao kimefunguliwa. Agenda ya pili ni kupotea kwa Mama Kibonge aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha akiwa ameenda bafuni kuoga. Na tafadhali, kwa yoyote atakayepata fununu au kumuona, basi tunaomba alete taarifa kwa viongozi. Lakini pia leo tunao ugeni. Mgeni wetu atajitambulisha mwenyewe ni nani, anatokea wapi. Pia wanakijiji wa Bakule mnatakiwa kumfahamu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Lucas Baltazari, natokea katika kanisa la Ufunuo. Mimi ni mwakilishi wa kanda ya Afrika Mashariki. Nimewatembelea hapa wanakijiji wenzangu, nimewaletea ujumbe wa Mungu na nimefungua kanisa. Kwa hiyo wanakijiji nawaalika sana mufike katika kanisa langu la Ufunuo hapo Tuje kushirikiana katika kulitangaza neno la Bwana, tupate uzima, tupate amani. Nashukuru sana.
Asanteni jamani. Ndio huyo tumepata mchungaji kijijini kwetu. Baada ya hapo, agenda ya mwisho ni kufunga kikao.
Wasai chabwera, wasaye wasaye
Yelo chabweda. Yelo chabweda.
Jelo chabweda.
wasai.
Jelo chabweda. Kutokana na utaratibu wa kilinge chetu, Bwana Nyambada umeamua kuungana na sisi. Unatakiwa uende makaburini ukatafute nyama ya mtu ulete hapa, alozikufa leo leo na akazikwa leo leo, ili mradi asife kwa kurogwa.
Ndio, ndio, ndio mkuu.
Na unatakiwa ukaichukue saa 6 ya mchana. Lete hapa nyama. Wasaye.
Yelo chabweda.
Wasaye.
Yelo chabweda.
Wasaye.
Yelo chabweda.
Wasaye.
Yelo chabweda.
Za asubuhi baba.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, mmeamkaje?
Salama tu. Karibu mama.
Asante.
Karibu ndani.
Asante, asante, mimi nitaishia hapa. Ujio wangu nimekuja kukupa taarifa kwamba katika kijiji chetu hatuwahitaji watu wanaoitwa wachungaji. Kwa hiyo nimekuja kukupa onyo, unatakiwa uondoke. Ukikaidi utakachokipata basi usije ukaja kutulaumu. Sawa baba?
Sawa mama.
Umenielewa?
Nakufahamu.
Basi haya. Mimi nakwenda.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana mama.
Asante.
Nyambada, umpatwa na nini lakini? Mbona umebadilika hivyo? Yaani Nyambada sio kama Nyambada wa kipindi kile.
Umemaliza?
Sijamaliza mpaka utakaponijibu.
Maua. Kuanzia sasa hivi, yaani usiwaze kunisogelea kabisa. Kwa ufupi sikuhitaji tena.
Lakini kwa nini Nyambada?
Mimi ndo nimeamua hivyo.
Lakini uliniahidi Nyambada.
Hata kama nimekuambia ondoka.
Kwa nini lakini?
Ondoka.
Nyambada, mimi ni mpenzi wako, kumbuka.
Hata kama nimekuambia ondoka. Ondoka. Nenda, nenda. Mbona umeelewa?
Maua, Maua. Habari Maua.
Poa tu.
Yaani bora hata nimekuona Maua. Vipi kuhusu lile jibu langu?
Tena kama kunielezea upuuzi wako, umesikia?
Maua, Maua. Mbona kama Maua uelewi mimi ni nani hapa kijijini? Au hujui Maua kwamba mimi nina kiwanda? Au hupendi kupendeza?
Hicho kiwanda ni cha kwako, mimi hakinihusu. Umenisikia?
Maua, tambua kwamba nakupenda.
Yaani katika swala la kunipenda, sahau kabisa.
Maua. Maua. Nitakupata tu, hakuna shida.
Tulikuonya kwa mara ya kwanza ukakaidi. Sasa nimekuja mwenyewe mkubwa wa wachawi Nang'ola, na kuomba uondoke kijijini kwetu haraka sana.
Katika jina la Yesu, huna mamlaka ya kunizuia kuishi hapa. Na kuamrisha katika jina la Yesu, shindwa na ulegee. Mlinitisha na kunipatia vitisho kusema kwamba natakiwa nihame katika kijiji hiki, lakini Mungu amesimama pamoja na mimi. Mungu ameonyesha nguvu yake. Mungu ameweza kunilinda. Leo hii mmeumbuka. Leo hii mmeumbuka mbele ya wanakijiji wote. Ondokeni. Kama kweli mna nguvu za kuondoka hapa, ondokeni. Na kama mmeshindwa kuondoka, nawapa masharti mawili. Sharti la kwanza, mkitaka kuendelea kuishi basi muachane na uchawi. Lakini kama hamuhitaji kuishi, mtakufa. Katika hayo masharti mawili chagueni moja.
Bora wafe. Bora wafe hawa. Moto kabisa.
Wahamishwe kijiji hao.
Mama zungumza.
Kuanzia leo mchungaji, sisi tutakuwa ni watu wema. Tutawashauri na wenzetu waache kufanya mambo haya, tutaenda kanisani. Tunaomba vitu vyetu mvichome moto.
Ndugu wanakijiji, ndugu wanakijiji,
huyu mama mwanga.
Mungu anasema mtu anapokiri kosa na anaposema hatorudia tena, basi tuwasamehe.
Sio kwa
na tuna kwa sababu wametamka maneno yao wenyewe na miongozo ni hapa miwili na masharti mawili kwamba wakiendelea na uchawi basi watakufa.
Mchungaji, tuwachape tu hao.
Hapana.
Nyambada
Mungu anatufundisha.
Kwambia hamna kitu hapa. Hapa hamna kitu.
Mungu anatufundisha kusamehe, basi tuwasamehe, na kama umekubali kuachana na uchawi basi vitu vyao tutaviharibu na kuviteketeza katika jina la Yesu.
Amen.
Na masikio yake yakatwe yule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu waumini, ibada yetu imekwenda mwisho, lakini kabla ya kumaliza ibada yetu ya leo, nina neno moja ambalo tunapaswa tuondoke nalo na inapaswa tulifahamu pia. Tukisoma Warumi 10 mstari wa 9, Mungu anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen.
Amen.
Neno hili linatupa fundisho kubwa sana, fundisho ambalo linatuishi katika maisha yetu, fundisho ambalo kila mmoja wetu anapaswa alifahamu kwa maana halisi ya maisha yake. Kwa neno hilo, kabla hatujafunga ibada yetu ya leo, kuna mawili matatu ambayo kijana wetu anataka kuyazungumza mbele yenu leo. Bila kupoteza muda, karibu kijana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana baba mchungaji. Ndugu waumini, leo hii ninayo furaha kubwa kutaka kuwatambulisha mchumba wangu ambaye siku za usoni anakwenda kuwa mke wangu. Na pia ni mwaliko kwa ujumla waumini wote wana kanisa. Nitafurahi sana nikiwaona kwenye harusi yangu, akiwemo na baba mchungaji. Naomba nimkaribishe jamani mchumba wangu. Maua, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jamani, Huyu ndio mchumba wangu ambaye nategemea awe mke wangu halali. Baba mchungaji, tunakuomba sapoti yako kwenye harusi yetu. Tutafurahi sana. Shukuru. Waumini, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hivyo tu jamani. Ainuliwe Bwana.